Mkandarasi, ni kuombe sana, unafanya kazi kubwa nzuri, lakini kazi ya janja janja sisi hatukubaliani nayo. Umeomba pesa, tutaleta pesa, lakini ongeza nguvu kazi, tukamilishe kazi.
Naam.
Na sina mashaka juu ya usimamizi wa Mheshimiwa DC na viongozi hapa. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kiporo. Kiporo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Hey, inaweza ikawa nia njema sana watu wapate maji, lakini kutokukamilika kwa mradi huu kwa wakati utaleta chuki kwa serikali. Hapana. Sasa umepewa pesa tena unatafuta sijui mradi gani mwingine unaenda kufanya, tutagombana. Unanielewa vizuri eh?
Nishakuelewa.
Hiyo pesa milioni 200 ambayo tutakaitoa na Mheshimiwa DC ndani ya tutapitisha, tutawapa, lakini ije kufanya kazi hapa.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Msimamie ili jambo lifanyaje likamilike. Ukiangalia nguvu kazi ile inayofanya kazi, hawa vijana wanafanya kazi baada ya sisi kuja, unaona tu kabisa. Mjipange vizuri. Unanielewa vizuri?
Sawa.
Mimi bwana, ujanja ujanja nakuwa sipendi. Unanielewa vizuri?
Nishakuelewa.
Ukiangalia tu pale wanafanya kwa sababu sisi tupo hapa, lakini hawajajipanga kwa ajili ya kazi. Mimi nikienda pale nikiwahoji, wewe tutagombana. Unanielewa vizuri eh?
Nikuelewa.
Sitaki janja janja. Unataka kazi, fanya kazi. Unanielewa?
Sawa.
Na hiyo pesa tutaileta, lakini iongeze nguvu kazi na watu wawe serious kwa ajili ya kufanya kazi. Ili bwawa liishe, hatuwezi kwenda tangu 2018 mpaka sasa. Sisi tutaitoa hiyo pesa yote, lakini hiyo pesa itakayokuja basi ifanye kazi na uongeze timu kazi, ifanye kazi, tukamilishe. Miradi ya maji ina sehemu tatu ama sehemu nne. Sehemu ya kwanza kwenye mradi wa maji ni chanzo cha maji. Chanzo chenu cha maji nyinyi ni bwawa. Sehemu ya pili ya mradi wa maji ni treatment plant, yani eneo la kutibu maji, kwa sababu jukumu la kuwapatia watu maji ni jukumu la Wizara ya Maji. Lakini si maji tu, maji lazima yawe safi, lazima yawe salama na lazima yawe na ubora. Nimekuja hapa kuliona bwawa hili la Mlele. Wataalamu wetu wametuambia lipo 80%, lakini tumesema lazima lifike mwisho. Hatuwezi kila kukicha tuzungumze swala la bwawa tu. Wamezungumza wanahitaji kiasi cha shilingi milioni 200. Ndani ya wiki mbili tutakuwa tumekitoa hicho kiasi cha shilingi milioni 200. Tumemwelekeza kwamba kiasi hichi cha fedha cha milioni 200 asije akakipokea akaenda kufanya kazi katika maeneo mengine. Ni pesa ambayo tunaielekeza ije kufanya kazi hapa, tukamilishe, twende katika maeneo mengine. Hapa ili bwawa lililojengwa, hata kama litakusanya maji, wanasema maji wanayapeleka kwenye tenki, sawa, lakini je, yametibiwa? Kwa hiyo nimewapa maelekezo, wakati maji kabla hayajaingia kwenye tenki, lazima watengeneze water treatment plant ili maji yatibiwe, wana Mlele wahakikishiwe maji haya ni safi salama, ili waendelee kulinda uhai wao wana Mlele.